Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Yes, ni mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumtambulisha Dimitar Pantev kuwa meneja mkuu wa kikosi hiko, na hapo kumekuwa kunazusha maswali mengi sana. Watu wengi wameingia kwenye mjadala, wachambuzi wengi wameingia kwenye mjadala, ni kwa nini awe kocha mkuu, ni kwa nini awe meneja mkuu na si kocha mkuu? Na Simba wenyewe kwa mujibu wa taarifa yao ni kwamba wamemtambulisha Dimitar Pantev kama meneja mkuu wa kikosi hiko. Hapo kumekuwa kuna maswali mengi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wanaviuliza ni kwa nini Simba Pantev amekuwa meneja mkuu, na wachambuzi baadhi wameendelea kutoa maswali yao na kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana na Dimitar Pantev kutambulishwa katika kikosi hiko, na tunakiwa tunafanya jitihada za kumtafuta Ahmed Ali, meneja wa mawasiliano ama afisa habari wa kikosi cha Simba, ni kivipi atutolee ufafanuzi kuhusiana na Dimitar Pantev. Lakini yupo mchambuzi ambaye alitoa maoni yake, na amzungumzia Farahan Kiamo. Yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba ningependa kidogo nipate elimu kutokana kwa wajuzi wa mambo na wataalamu wa mpira, maana hili limenipita kushoto, nataka kupokea elimu. Kocha Dimitar Pantev anahusishwa kujiunga na Simba, ana leseni ya UEFA A, ambapo kwa mujibu wa sheria za CAF, ili uwe kocha mkuu kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika unapaswa kuwa na CAF A ama CAF kama unatumia leseni kutoka mashirikisho mengine nje na CAF. Akaendelea akasema, nikajiuliza maswali, inawezekana vipi alisimama kwenye benchi la ufundi la Gaborone United kama hana iko kigezo cha leseni wanachotaka CAF? Je, Simba pia wamepiga hesabu vizuri? Maana unamtambulisha na wao ghafla wanakutumia email. Maana waliwahi kumzuia kocha Gavin Hunt na Eric wasikae kwenye benchi kabisa kisa UEFA A. Akasema, akamalizia na kusema naomba elimu kidogo hapo imekaaje? Maana msaidizi wake pale Gaborone yule Halidi Nyozma ndiye ana CAF A. Hapa kumekuwa kuna maswali mengi sana ambapo watu wengi wanajiuliza ni mara baada ya mechi ya Gaborone United dhidi ya Simba ambayo ilichezwa kule Botswana, mechi ya kwanza kabisa. Ikumbukwe kocha Dimitar Pantev hakuwepo kwenye mechi ya kwanza, lakini mechi ya marudiano, mechi ya pili ambayo imechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam, ambapo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Dimitar Pantev alisimama kwenye benchi la ufundi na alisimama kama kocha mkuu, na hapo ndo kumekuwa na maswali mengi sana, kama hana vigezo ni kwa nini Dimitar Pantev alikuwa na wasaa kusimama kwenye mechi ya kwenye mechi ya Simba dhidi ya Gaborone United. Hapo kumekuwa kuna maswali mengi sana ambapo watu wengi wanajiuliza kuhusiana na meneja mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kama Dimitar Pantev ni meneja mkuu wa Simba, je, kocha mkuu wa kikosi cha Simba ni nani? Hapo kumekuwa kuna maswali mengi sana. Je, Selemani Matola anaendelea kuhudumu kwenye kikosi cha Simba kama kocha mkuu wa klabu hiyo? Hapo bado hakuna ufafanuzi wote ambao umetoka. Je, ni Dimitar Pantev ambaye anakwenda kulisi mikoba ya Fadlu Davids? Bado hakuja kuwa na maswali yoyote ambao watu wamepata majibu. Lakini kwenye line ya simu nikiwa naendelea kumtafuta meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, huenda na yeye akatupa tathmini kwamba ni kwa nini Dimitar Pantev ni meneja mkuu na sio kocha mkuu. Atuweze kututolea ufafanuzi kidogo. Halo?
Hello.
Habari?
Salama.
Naongea na Ahmed. Ahmed, jana mmetambulisha Dimitar Pantev kama kocha mkuu, kama meneja mkuu. Halo? Kwa majina naitwa Ernest Singano kutokea Cawabe Media.
Aha.
Jana amemtambulisha Dimitar Pantev kama meneja mkuu na sio kocha mkuu. Hapo kumekuwa kuna zushwa maswali mengi sana. Watu wanataka kufahamu ni kwa nini meneja mkuu na sio kocha mkuu.
Hii ni redio TV?
Hii ni tupo live kwenye TV.
TV.
Yes Ahmed.
Nataka nikualike airport saa 8 leo uje upate ufafanuzi wa maswali yako yote. Yeah.
Watu wanataka kusikia kidogo tu Ahmed, hata kwa uchache sana. Ahmed Ally huyo, tumeshindwa kupata mawasiliano vizuri kabisa kwa namna ambavyo kuhusiana na meneja mkuu ambaye ametambulishwa hivi sasa kuhusiana na Dimitar Pantev, na akasema kwamba wataenda kutoa ufafanuzi kwa namna ambavyo masuala yameendelea kuwa mengi sana. Ikumbukwe wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuondoka kwa Fadlu Davids, kumekuwa kuna mjadala mwingi sana ambapo ulikuwa unaendelea kuhusiana na kocha mkuu, na makocha wengi wakaendelea kutuma CV kwa namna ambavyo kutaka kuhudumu kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa namna ambavyo mjadala mwingi umeendelea, hatimaye Simba wakaja kumtambulisha Dimitar Pantev kama tumezungumzia hapo sasa. Lakini hata Ahmed Ally, yeye msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anatambua kabisa ni kwa namna gani ambavyo kumekuwa kuna maswali mengi sana baada ya kumtambulisha Dimitar Pantev kama kocha mkuu wa kikosi, kumtambulisha kama meneja mkuu, na anajua kabisa huu mjadala ambao unaendelea, wana Simba wanapaswa kujua ama wana Simba wanatamani kujua, na yeye akasema kwamba leo hii watatoa majibu ni kwa nini Dimitar Pantev sio kocha mkuu bali ni meneja mkuu. Tuendelea kupa update zote mtazamaji wa Cawabe Media hivi sasa ambaye unaendelea kutufuatilia. Jambo la heri na busara zaidi ni kuendelea kufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kule YouTube ni Cawabe Media, unaweza ukaenda ukasubscribe, lakini pia Instagram pamoja na Facebook kote ni Cawabe Media. Endelea kutembelea page mbalimbali ili uendelee kupata update zote ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa.